Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa mama_Dangote, mama wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, anasema hakuna raha kama kupendwa na unayempenda. Kila siku sina budi kusema asante Mungu kwa hii zawadi ulionipa ya kumpata mwanamume bora wa maisha yangu, na kupenda sana mume wangu Uncle Shamte, halali haishi hamu. Ameandika Mama Dangote kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni sehemu ya chombezo ya ujumbe mzuri ambao umekuwa ni kawaida yeye kuandika kwenye kurasa zake za kijamii za Instagram. Mama Dangote anasema Mungu si mwanadamu hata adanganye, wala si kipofu asione madhaifu yako, wala si kiziwi asisikie maombolezo yako, wala si bubu hata ashinde kuzungumza na wewe, wala si kiwete ashinde kukutembelea, wala si mpweke ashinde kukufariji. Ila maana halisi ya Mungu ni kwamba yeye ni jina leo na hata milele. Tumaini lako liwe kwake daima na daima. So you have to stay home. Anaitwa Mama Dangote kupitia kwenye ukurasa wa Instagram katika sehemu ya jumbe fulani hivi za mahaba ambazo amekuwa anaziandika kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Naomba nikupitisha katika sehemu ya kile ambacho amekiandika Mama Dangote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema, nimeshindwa kulala sababu umeshindwa kulala. Najua moyo wako unateseka sababu ya yule uliyesema hakutaki tena. Unaona maisha yako ndo yameisha, na ukitizama kesho yako bila yeye unaona huwezi tena. Unakaa na kuiangalia simu yako kila wakati ukiwaza labda tapiga, lakini wapi? Ukweli ni kwamba hatopiga na wala hajali tena. Pole ndugu yangu, una shida na shida hii inaitwa soul tie. Ulikubali kulala naye ukampatia utu wako, na sasa kaondoka na mwili tu, lakini kakuachia nafsi yako moyoni mwako. Ni hivi, neno la Mungu liko wazi linasema, maana kama mjuavyo, anayeungana na kahaba huwa mwili mmoja, naye kama ilivyoandikwa, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Kinachokutesa ni kwamba unajiunganisha na kuwa mwili mmoja na huyo jamaa, nafsi yako haelewi akisema hakutaki tena. Kumbuka wewe mwanamke ndo mbeba nafsi, yeye alikuingia wewe. Maumbile yao ni ya kudeposit na kuwithdraw, yani kutoa na kuingiza, si ndio? Akikuingia kuna kitu anakuachia nafsi, na akichomoa kuna kitu anakuchukua favor. Sasa jamani, ngono si tu dhambi sababu unamkosea Mungu, but ni dhambi kubwa, maana unaidhihaki nafsi yako mwenyewe, unajiumiza kwa raha ya dakika na kuua hatima ya milele. Ameandika Mama Dangote kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, maneno ambayo yanaonekana ni dongo kwenda kwa mke ambaye anatajwa kuwa ni mke halali wa Uncle Shamte, kutokana na sehemu ya maneno ambayo alikuwa anazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Ni direct message ambayo inatajwa kwamba pengine yule mwanamke it is like anaonekana kuweza kulazimisha penzi hivi kwenda kwa Uncle Shamte, ambaye ni dhahir shahir amezama kwenye penzi ama amezama kwenye huba la mama wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, katika sehemu ya tag ambayo inaonekana kuweza kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mama anasema jamani, wanamume wametengenezwa katika mfumo wa maumbile yao ni ya kudeposit na kuwithdraw. Kwa akikuingia kuna kitu anakuachia nafsi, na akichomoa kuna kitu anakuchukua favor. Kwa hiyo ni kama Mama Dangote anasema huu ujumbe namna ambao mimi nimeuelewa, it is like yule mwanamke ambaye anaonekana kuwa king'ang'anizi kwa ajili ya kumtaka Uncle Shamte kwa kushirikiana na ndugu zake, hawezi akafua dafu chochote, kwa sababu ndio tayari ameshakuwa chini ya Mama Dangote ambaye anaonekana kuweza kuzungumza maneno mazito sana ya mahaba katika sehemu ya eneo moja katika kile ambacho anakizungumza. Hii ni sindano wallahi ambayo inakwenda kumchoma ambaye amechomwa, na ukijaribu kutizama katika kile ambacho anakifanya sasa, mama, inabidi tufanyeje vijana wako? Maana maisha ya sasa lazima vijana hawakubali lolote mpaka waonje yani. Lazima mtu ajaribu kuchukua huku, adubize kidogo, apige chap, a deposit afu kwa withdraw, si ndio? It is like ni maneno mazito sana kutokea kwa mama wa star wa muziki wa Bongo Flava na well side kwa Mama Dangote. It is like kama ni maneno ambayo anakwenda kumpiga dongo hivi yule anahitaji kuwa ni mke au wa star, mume wa star wa baba wa kambo wa star wa muziki wa Bongo Flava wakiitwa Uncle Shamte, kwa sababu hata sasa hivi Uncle Shamte mwenyewe anaonekana kuweza kutengeneza mazingira fulani hivi makubwa, mazingira fulani hivi ya kibabe Mazingira fulani hivi ambayo yanaonekana kuweza kutengeneza kitu cha kitofauti sana katika zaidi ya eneo moja kwa ambao wanaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube. So licha kuwa watu wengine ambao wanasema kwamba ni maneno fulani hivi ambayo yanaonekana kuweza kutengeneza kitu kikubwa sana kwa bi mkubwa ambaye anaonekana kuweza kutease katika zaidi ya eneo moja kwa ambao wanaendelea kuifuatilia right now kupitia hapa kwenye YouTube. So far so good, it has good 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 good. Sehemu ya kile ambacho kimezungumza, na unaona nafasi ya kuweza kudropisha comment yako kuhusiana na maneno ya kibinadamu ya mama wa taifa, wengine wanamuita hivyo Mama Dangote, mama ambaye anaonekana kuweza kutease kwenye kiwango cha lami zaidi kutokana na maneno yake ambayo ameyadondosha kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Unafikiri haya maneno yanamlenga nani? Mama D anamlenga nani? Na kwa nini unafikiri anaweza kama ameyazungumza haya? Dropisha comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mama kama mama ameongea kama mama. Asante na ubarikiwe kwa maneno matamu, maneno ambayo ameyatoa na yamemuingia kila mmoja katika sehemu ya kile ambacho ameweza kukidropisha kutokea kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram.